Rushwa ya ngono pia vipo na vinahusika sana, hasa kwa wanafunzi wageni ambao wanakuwa hawajitambua. Namaanisha wanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha tano na wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Kwa hiyo ninalopenda kuwaambia kabla hamjaharibiwa, mchukue tahadhari sana na vitendo vya rushwa, hasa rushwa ya ngono. Kumekuwa na vitendo hivi vimekuwa vikijitokeza, ambapo walimu au wakufunzi wasiokuwa na maadili, wasiokuwa waadilifu, wamekuwa wakiwashawishi wanafunzi hasa wa kike na kuwaingiza kwenye vitendo vya rushwa ya ngono ili wawasaidie kuwafaulisha mitihani ama kuwasaidia kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo naomba niwaambie hili kuwa huko katika mazingira mapya, mazingira ya mashuleni, aidha mtoto wa form 1, form 5 au mwaka wa kwanza kwa vyuo, chukua tahadhari katika hili. Toa taarifa ya vitendo hivi wakati wowote. Tunazo klabu mbalimbali za wapinga rushwa kwenye vyuo vyote na mashule yote. Toa taarifa kwa kiongozi wa klabu, lakini toa taarifa kwa mwalimu au kwa mkuu wa chuo au mkuu wa shule ili tuweze kuchukua hatua za haraka kwa vitendo kama hivi. Usikubali kujihusisha na vitendo vyote vya rushwa ya ngono kwa ajili ya kusaidiwa jambo lolote, maana vitendo hivi vinaweza vikahatarisha maisha yako.
Tunashukuru sana kwa kampeni hii kwa sababu itatusaidia sana sana, na sisi tuna mahali pa kusimamia sasa kuendeleza jitihada hizi na kushirikiana na serikali na vyombo vya dola katika shughuli hii muhimu. Tunakushukuru na tunasema ya kwamba tutashiriki kikamilifu kwa 100% katika jambo hili kubwa.
Ningependa kulishukuru Jeshi la Polisi dawati la jinsia kwa kuileta hii kampeni kwa ajili ya kuzungumza na sisi wanafunzi kabla hatujaharibikiwa, maana watoto wanaotoka mitaani kuja mashuleni tunatokea sehemu kwenye jamii tofauti, yani tunatokea jamii tofauti, zingine jamii ni nzuri, zingine ni jamii ambazo hazina maadili mema. Kwa hiyo tunaishukuru sana Jeshi la Polisi dawati la jinsia.